Kamati ya Bunge imekuja kutembelea kiwanda cha sukari cha Mkulazi ambacho kinamilikiwa na kampuni ya Mkulazi Holdings ambayo ni mali kwa asilimia kubwa ya mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF. Kiwanda hichi kwa kweli tumeshuhudia mambo mengi. Kwanza tumeona kiko asilimia kubwa, kiko asilimia za mwisho kukamilika, kiko asilimia zaidi ya 96, na kimeanza uzalishaji wa sukari, na sukari tumeona na tumepitia kwenye kiwanda. Kwanza tumeona uendelezaji wa mashamba makubwa ambayo kwa kweli unaenda vizuri kwa maana kilimo cha miwa, lakini miundombinu ya barabara kwenye shamba, mabwawa kwa ajili ya umwagiliaji, lakini majengo pamoja na mitambo mbalimbali. Na kiwanda hiki kikamilika, kinategemea kikianza kufanya kazi uwezo wake utakuwa kuzalisha tani 50,000 kwa mwaka, kiwango ambacho kwa kweli kitaenda kupunguza sana tatizo la sukari nchini Tanzania. Kama mnavyojua kwamba tumekuwa na shida ya sukari kwa muda mrefu, lakini ujio wa kiwanda hiki tunaamini inaenda kuwa ni mkombozi kwa Tanzania, lakini pia kwa kweli ni huu na thubutu kuita kwamba ni uwekezaji wa kimkakati. Kiwanda hichi kitakuwa ni cha kipekee kwa maana ifuatayo. Tumeonyeshwa na kuelezwa kwamba kwanza kitakuwa kiwanda cha kwanza Tanzania kuzalisha sukari ya viwandani, sukari ile nyeupe ile, lakini pia ni kiwanda ambacho kitakuwa kinazalisha umeme. Watakuwa wanazalisha megawati kutokana na mabaki ya miwa, watakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 15 ambazo 7 watazitumia hapa kiwandani, alafu 8 watauzia TANESCO. Kwa wao wenyewe watakuwa na umeme wao, lakini pia watatoa mchango wao kwenye gridi ya taifa megawati 8 kwa ajili ya kwenda kuwahudumia Watanzania wengi. Uwekezaji wa namna hii ni wa kipekee. Moja, kwanza licha tu ya kuleta faida ya kiuchumi, unaleta faida ya ajira kwa Watanzania. Wako Watanzania wengi ambao wameajiriwa hapa kwenye ujenzi, lakini pia hata kiwanda kilivyoanza wako Watanzania wengi ambao wameajiriwa hapa. Kwa kweli kama kamati tumetembea, tumeridhika, tumejiridhisha pasipo na shaka kwamba huu uwekezaji una tija na kwa kweli unafaa kuigwa na taasisi zingine.
Lakini nitumie muda huu kuwapa faraja wanachama wa mfuko wa NSSF kwamba fedha zao kwa kweli ziko salama. Mara nyingi katika mifuko ya hifadhi ya jamii kama NSSF wanachama huchangia, lakini wanacholipwa ni kikubwa sana ukilinganisha na michango yao. Sasa ili kuweza kuwalipa mafao hayo ambayo ni mengi kuliko michango yao, lazima tuwekeze katika maeneo yenye tija, maeneo yenye riba ya kutosha, na kiwanda cha Mkulazi ni moja ya maeneo hayo. Ukiangalia tathmini ambayo ilifanywa wakati mradi huu unaanzishwa na kinachoendelea sasa, kwa kweli viko sawa kabisa. Tunatarajia ndani ya takriban miaka 5 hivi tutakuwa tumeweza kurudisha fedha ambayo imewekwa katika kiwanda hiki.
Mradi huu ni mkubwa, ni mradi mkakati, ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kama wabia jeshi la magereza, pamoja na kuwa kama ni wabia, pia tuna jukumu la mradi huu kulinda. Mradi huu unalindwa na jeshi la magereza na tunahakikisha kwamba mradi huu usihujumiwe na mtu yeyote.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya kampuni ya Mkulazi na wafanyakazi wote kwa ujumla, tunayo furaha kuipokea leo kamati ya Bunge ya kudumu ya uwekezaji ambao wamekuja kututembelea kwa ajili ya kuangalia utekelezaji wa miradi hiyo inaendeleaje. Sisi tunaishukuru sana kamati ya Bunge kwa kwanza kwa kuangalia na kufurahia kiwango ambacho tumekitekeleza, lakini pia tunawashukuru kwa maelekezo waliotupa kwa nia ya kuboresha kwamba tuweze kufanya kitu chetu kiwe bora zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ajili yoyote. Na nipende kusema kwamba mradi wetu umefikia asilimia 98 ya utekelezaji na tunategemea mwezi ujao tutakamilisha asilimia zote 100 na kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari ya majumbani na sukari ya viwandani kwa pamoja. Kwa hiyo tunayo kila sababu pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo kubwa ambayo tumefikia, kwa sababu tulipotoka ni mbali na sasa hivi tumefika mahali pazuri. Lakini kwa namna ya pekee kabisa nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo wamekuwa na upeo wa kufikiria na kuunga mkono uwekezaji katika mradi huu ambao utaenda kutatua kwa kiasi uhaba wa sukari, lakini pia kutupa mwongozo katika kupunguza bei ya sukari kwa walaji. Kwa hiyo sisi tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa weledi, kwa maana ya kuangalia namna tunavyoweza kufanya diversification ili tuweze kupata products nyingi zitakazotuwezesha sisi kupata mapato mengi na hivyo basi Tuwezesha kupunguza bei ya sukari. Nipende kuambia kwamba wateja wetu, sukari yetu ya Mkulazi ambayo inaitwa Mafao Sugar imeshaingia sokoni. Tunaomba mtuunge mkono ili tuweze kufikia malengo yetu.